Jumanne Juni 22 mwaka 2021. Asubuhi njema, hii ni Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Roncliffe Odit. Katika Amka na BBC asubuhi ya leo, mkuu wa shirika la afya duniani WHO Dr. Tedros Adhanom asema WHO inajadiliana na muungano wa kampuni kuunda vituo vya kikanda ili kutengeneza chanjo za corona. Kura zaendelea kuhesabiwa baada ya uchaguzi nchini Ethiopia, na wizara ya elimu nchini Tanzania yawataka wanafunzi wote wa kike waliositisha masomo yao baada ya kupata mimba kurejea shuleni kuendelea na masomo yao.
Tunawaingiza katika taasisi mbalimbali na watafanya mitihani. Wakifaulu mitihani yao wanarudi katika mfumo tu rasmi bila matatizo yoyote.
Asubuhi njema, hii ni Amka na BBC, lakini kwanza muktasari wa habari za dunia na Fatma Abdullah.
Shukran Roncliffe. Shirika la Afya Duniani WHO linasema kuwa idadi kubwa ya nchi masikini zinazopokea chanjo za COVID-19 kupitia mpango wa kimataifa COVAX hazina chanjo za kutosha. Mshauri mwandamizi wa WHO Dr. Bruce Aylward amesema hadi sasa mpango umetoa dozi milioni 90 kwa nchi 131 tu. Florian Kaijage na taarifa zaidi.
Uhaba wa chanjo za COVID-19 unajiri wakati ambapo baadhi ya mataifa barani Afrika yanakabiliwa na wimbi la tatu la maambukizi ya virusi vya korona. Mapema hapo jana, Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa alitoa wito kwa nchi matajiri kuachana na tabia ya kuhodhi chanjo ya korona, wakati ambapo mataifa maskini yakipambana na ongezeko la maambukizi ya virusi hivyo. Hadi kufikia sasa ni dozi milioni 40 tu zimetolewa barani Afrika na chini ya asilimia 2 ya watu barani humo ndio wamepata chanjo ya COVID-19.
Mexico na Argentina wamewaita nyumbani mabalozi wao nchini Nicaragua ili kushauriana nao kufuatia na kuwekwa kizuizini kwa mgombea mwingine wa rais mapema siku ya Jumatatu. Maafisa kutoka Mexico na Argentina wamekuwa wakizungumzia swala la kuwepo kwa wasiwasi kutokana na vitendo vinavyoendelea dhidi ya wapinzani wa Rais Ortega, japo hawajalaani wazi vitendo hivyo. Mwanahabari Miguel Moran mtu wa tano kukamatwa katika wiki za hivi karibuni baada ya kuonyesha nia ya kugombea urais. Polisi nchini Canada wanasema wanashuku tukio la moto ulioharibu makanisa mawili ya Kikatoliki kama shambulizi lililopangwa. Majengo hayo yalitumika kama shule ambapo maelfu ya watoto wanasemekana kusajiliwa kwa nguvu. Na mkuu wa shirika la biashara duniani Ngozi Okonjo amesema kuwa Afrika inashirikiana na Jumuiya ya Ulaya na washirika wengine ili kuunda vituo vya kikanda kutoa chanjo ya corona. Bi Okonjo ameongeza kuwa vituo hivyo vitaanzishwa Afrika Kusini, Senegal na nchini Rwanda. Hii ni BBC.
Muhtasari wa habari za dunia umesomwa na Fatma Abdullah. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Nchini Kenya, matangazo haya yanasikika kupitia County FM Kitui, Mwanedu FM Taita na Gulf Radio huko Nyanza. Pia unaweza kutusikiliza kwenye mtandao wetu bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Mimi ni Roncliffe Odit. Mkuu wa shirika la afya duniani WHO Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema WHO inajadiliana na muungano wa kampuni kuunda vituo vya kikanda ili kutengeneza chanjo za corona. Afrika haswa inakabiliwa na uhaba mkubwa wa dozi za chanjo hiyo. Shadrack Mwansasu na maelezo zaidi.
Afrika Kusini imetajwa kuwa itakuwa nchi mwenyeji wa kituo cha kwanza cha uzalishaji wa chanjo ya COVID-19 barani Afrika, kama ambavyo Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa alisema kuwa Afrika sasa ina uhaba vituo vya kutolea chanjo, huku akitegemea zaidi kutoka sehemu nyingine kwa ajili ya kuokoa maisha ya watu. Ramaphosa alijiunga na shirika la afya ulimwenguni WHO pamoja na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kutangaza kituo kipya cha teknolojia cha chanjo ya corona RNA. Hata hivyo, mradi huo utachukua muda kuanzia sasa hadi mwaka ujao. Teknolojia hiyo imewekwa kwa kiwango cha viwanda, wakati wazalishaji wanavutiwa wanaweza kupata mafunzo na leseni zozote muhimu kwa teknolojia. Akizungumza katika mkutano na vyombo vya habari, Tedros alitoa maelezo juu ya mipango hiyo.
Today, I'm delighted to announce that WHO is in discussions with a concert.
Leo nimefurahi kuwa WHO iko kwenye mazungumzo na muungano wa kampuni na taasisi za kuanzisha kituo cha kuhamisha teknolojia nchini Afrika Kusini. Muungano huo unahusisha kampuni inayoitwa Afrigen Biologics na chanjo ambayo itafanya kama kitovu cha kutengeneza chanjo za mRNA. Afrigen Inaweza kutoa mafunzo kwa wazalishaji wengine barani Afrika na kwingineko.
Could provide training to other manufacturers in Africa and beyond.
Naye Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa akizungumza katika mkutano mpya wa WHO na vyombo vya habari amesema sera zilizokuwa zimewekwa za utoaji wa chanjo ziliathiri nchi nyingi zilizoendelea.
The vaccines that are made in their billions in the countries in the north
Mabilioni ya chanjo ambazo zimetengenezwa katika mataifa ya kaskazini hatuwezi kuzipata, na nchi zingine za kaskazini zina ziada kubwa, na tumekuwa tukisema kuwa utaifa wa chanjo lazima ukomeshwe. Sio sawa na sio haki kwamba watu wengine katika nchi fulani wapate chanjo kwa sababu wanatoka nchi tajiri. Maisha yao yana thamani kubwa zaidi kuliko maisha ya wale walio katika nchi masikini.
much more than the lives of those in poorer countries.
Mwanasayansi mkuu Soumya Swaminathan alisema inaweza kuchukua miezi 9 hadi 12 kabla ya chanjo ya COVID kuzalishwa nchini Afrika Kusini kwa kutumia michakato iliyojaribiwa na iliyoidhinishwa. Chini ya mfumo mpya wa kiteknolojia wa kuhamisha vituo, WHO na washirika wake huleta ujuzi wa uzalishaji, udhibiti wa ubora na leseni muhimu ili kuwezesha kutolewa haraka.
Tusalie katika suala la korona na wimbi la tatu la maambukizi ya virusi hivyo linaikumba Afrika Kusini kwa sasa. Biashara nyingi zinalazimika kubadili mtindo ili kusalia hai sokoni. Mwandishi wa BBC Pomza Filani alivumilia usiku wenye baridi kali huko Johannesburg kushuhudia mkakati wa hivi karibuni wa kampuni moja unaolenga kuwafanya wateja wao wawe na furaha na biashara yao iwe hai. Taarifa yake inawasilishwa na Nasteha Mohamed.
Thank you guys. You can tune on 102.2. Ne?
Janga la korona imesababisha biashara nyingi kukosa biashara nchini Afrika Kusini, sekta ya sinema ikiwa baadhi ya sekta ambazo zimeathirika na wawekezaji kulazimika kufanya mabadiliko kadhaa ili kuwavutia wateja wao.
No, Uncle Mike don't want to catch that.
Inste Kineko ni moja ya sekta za sinema nchini Afrika Kusini ambaye sasa imesitisha kazi zake kutokana na ukosefu wa fedha, hasa wakati huu wa janga la korona. Wasiwasi ya kupoteza biashara yao iliwalazimu wao kuanza mbinu mpya ya kuwafurahisha wateja. Walianzisha kuonyesha filamu nje, yani drive-in cinema, ambapo watu waliruhusiwa kuingia na magari yao na kuegesha kuweza kutazama bila bugda yeyote, swala ambalo limepelekea tiketi kuuzwa kwa haraka.
Thank you guys. You can tune on 102.2.
We wanted this to bring our audience back to the big screen and for them not to forget the magic of watching movies on the big screen.
Motheo Matsui ni mkurugenzi mkuu wa kampuni hiyo na hapa anaelezea namna walivyofikia uamuzi huo.
As the pandemic gets worse, we expect more people to come through this way. So it's been fantastic. It's been a great reception. And that is just not because of the movies.
Hapa anasema walikuwa wanataka kuwaleta mashabiki wao kwa karibu ili kuweza kutazama filamu zao kwa kuweza kutoka nyumbani.
Going to the cinema is more about going out than it is really about the movie.
Tupo katika paa la jengo la Sandton City Mall ambapo watu wataweza kutazama filamu zao hapa. Mbeleni sehemu hii ilikuwa ya kuegesha magari na sasa hali imebadilika ambapo magari yamejaa, huku wafanyikazi wakiwaelekeza wateja sehemu ya kuegesha magari yao ili waweze kupata kutazama filamu ambayo imekaribia kuanza. Sehemu yenyewe ina nafasi ya magari 100 na huwa inafunguliwa kila siku ya Alhamisi na Jumapili. Wateja wanaruhusiwa kuingia na vitafunio na vinywaji na kupata sauti wanatumia redio ya gari yao. Afrika Kusini inakumbwa na wimbi la tatu la janga la korona, huku wengi wakijaribu kutafuta mbinu ya kujiburudisha na kufurahia maisha.
Mkuu wa tume ya uchaguzi nchini Ethiopia anasema ripoti za vitisho zinatia doa mkakati wa kuhakikisha uchaguzi wa jana ni wa huru na wa haki. Vyama vya upinzani vinasema mawakala wao walipigwa na kuzuiwa kuingia ndani ya vituo vya kupigia kura katika maeneo ya Amhara na kusini mwa taifa hilo. Upigaji kura ulikwenda vizuri katika maeneo mengine na muda uliongezwa kwa angalau masaa 3 kote nchini kwa sababu ya foleni ndefu. Uchaguzi wa bunge na mkoa haukufanyika katika angalau 20% ya maeneo kwa sababu ya ukosefu wa usalama. Hakuna kura iliyofanyika katika eneo lote la kaskazini la Tigray ambapo vita vya wenyewe kwa wenyewe vilizuka mnamo Novemba na kusababisha mzozo wa kibinadamu.
Taajjabdoonni paartii garaagaraa, paartii dorgomtootaa fi paartii biyya bulchaa jiru
Tuna wachunguzi kutoka vyama kadhaa vya kisiasa, wawakilishi wa kina mama na mashirika mengine pia yatakuwepo ili kushuhudia jinsi tutakavyohesabu kura.
Warri ilaalan keessaa immoo warra dargaggootaa fi ijaarsa jaarmiyaalee adda addaa keessa kan dhufan waan jiraniif jarri ilaalu ni lakkoofna. Haga dandeenyetti yaaluu dandeenyatti piroosesiin kun sa'aatii dheeraa fudhachuu danda'a.
Ni lazima tumalize zoezi hili haraka iwezekanavyo. Hata hivyo, zoezi hili huenda likachukua muda mrefu zaidi kwa sababu kura zinahesabiwa moja kwa moja na lazima kura zote zihesabiwe.
Maaliif taalii waan qabuuf lakkaa'ama tokko tokkoon lakkaa'ama. Kanaaf yeroo fudhachuu danda'a. Garuu kan jalqabne akka.
Ni sauti yake msimamizi wa uchaguzi katika mji wa kusini magharibi wa Jimma, Mateos Girma. Kwingineko, wataalamu wa haki za kibinadamu wa Umoja wa Mataifa wameitaka Vatican ichukue hatua za kuzuia dhulma za kijinsia dhidi ya watoto katika taasisi za kanisa Katoliki na kulipia fidia kwa waathirika. Robert Kiptoo anaripoti.
Kwenye taarifa, watetezi wa haki za kibinadamu wameelezea wasiwasi wao kuhusu kile walichokitaja kama mpango maalum na jaribio la kanisa la Katoliki kuficha ukweli kuhusu maelfu ya visa vya unyanyasaji vilivyotekelezwa katika mataifa kadhaa kwa kipindi kirefu. Fabian Savioli ambaye ni mtaalamu wa Umoja wa Mataifa kuhusu haki na maridhiano ameashiria kuwa makao makuu ya kanisa la Katoliki duniani ya The Vatican ilijaribu kuzuia uchunguzi wao.
Australia, the US, Poland, Ireland, Argentina, many countries.
Australia, Marekani, Ireland, Argentina na mataifa mengine duniani.
It's clear the systematic nature of the obstruction to the justice.
Imebainika wazi kwamba kumekuwa na mpango maalum wa kuficha ukweli. Hakuna adhabu yoyote imetolewa na Kanisa Katoliki, na waathiriwa hawajabaguliwa au kukubalika kama waathirika.
There is no punishment. Victims don't have recognition as victims.
Na Kanisa Katoliki halina mpango wote wa kulipa fidia, huku waliotekeleza uovu huo wangali huru.
They don't have reparation. They don't have reparation. And the perpetrators are still free.
Amesema kuwa huu ni wakati mzuri kwa kanisa la Katoliki kujaribu kurekebisha makosa yaliyofanywa na uongozi wa kanisa hilo.
I hope the Vatican will proceed in the right direction.
Ni matarajio yangu kwamba Kanisa Katoliki litachukua hatua nzuri, na ikiwa halitafanya hivyo, basi nitaendelea kwa ushirikiano na wenzangu na mashirika mengine ya kutetea haki za binadamu kushinikiza uongozi wa Vatican kuchukuliwa hatua.
If not, well, I will continue working with my colleagues and with other human rights bodies calling for action to the Vatican State. We are asking for truth, justice, reparations in all that situation.
Sisi tunataka ukweli na haki na waathiriwa kulipwa fidia katika visa vyote vilivyoripotiwa.
This is an opportunity for the Vatican.
Huu ni wakati mwafaka kwa uongozi wa Vatican.
Reparations in all that situation. This is an opportunity for the Vatican.
Wataalamu wa Umoja wa Mataifa wamekuwa wakichunguza kuhusu jinsi makao makuu ya kanisa hilo la Katoliki ya The Vatican imekuwa ikishughulikia uchunguzi wa visa vya unyanyasaji wa kimapenzi dhidi ya watoto kwa miaka kadhaa sasa. Maafisa kadhaa wa kanisa hilo walihojiwa na jopo hilo la wataalamu kuhusu visa vilivyotekelezwa kuanzia mwaka 2014. Licha ya kanisa hilo kuahidi kuwa litachukua hatua, ni watu wachache sana ambao wamefikishwa mbele ya mahakama na kushtakiwa, hatua ambayo wataalamu hao sasa wanadai kuwa ni juhudi za kanisa hilo la Katoliki kuficha ukweli. Taarifa hiyo imesema kuwa The Vatican ni sharti itume ujumbe mkali kwa waumini wake wote kote duniani kuwa visa vya unyanyasaji dhidi ya watoto havitavumiliwa tena na kanisa hilo.
Naam, taarifa hiyo ya Vatican. Kiongozi wa kanisa Katoliki Papa Francis hata hivyo ametangaza mikakati mipya kukabiliana na unyanyasaji wa watoto kanisani, akisema uongozi wa kanisa hilo hautavumilia vitendo vyovyote vya aina hiyo, lakini wanaharakati wanasema hatua hiyo pekee haitoshi. Na sasa kutoka Vatican tuvuke mpaka studio zetu Dar es Salaam. Shadrack Mwansasu tayari kabisa na taarifa za spoti.
Naam, shukran sana Ron Clifford. Ni kwamba timu ya taifa ya mchezo wa kabadi ya Tanzania ambayo inajumuisha timu ya wanaume na wanawake yenye wachezaji 32 kwa sasa ipo kambini ikijiandaa na mashindano ya Afrika ambayo yataanza kutimua vumbi Juni 29 jijini Dar es Salaam, yakishirikisha mataifa zaidi ya 7. Miongoni mwa mataifa hayo ambayo yanatarajia kutua jijini Dar es Salaam ni Kenya, Cameroon, Misri, Zimbabwe, Mauritius, Tunisia, Ghana, Nigeria. Abdalla Nyoni yeye ni mwenyekiti wa shirikisho la mchezo wa kabadi Tanzania.
Hii ni kempi ya pili, na sasa hii kempi ya pili ambayo wachezaji pia wanaendelea kujinoa kwa ajili ya kujiandaa na mashindano hayo, na wote wanajiandaa na mashindano hayo, wanawake 16 na wanaume 16. Serikali imeweka vipaumbele baadhi ya maeneo kwenye michezo. Nitumie fursa hii kusema kwamba michezo ni uchumi, michezo ni ajira, michezo inakuza utalii wa nchi. Kwa hiyo serikali ikiwekeza kwenye upande wa michezo, impact yake itakuwa kubwa sana katika maendeleo ya nchi.
Naam, kwenye michuano ya mataifa ya Ulaya hii leo Jumanne ni kwamba mchezaji Billy Gilmour ataukosa ama atakosa mpambano muhimu ambapo Scotland watakuwa dimbani wakiwavaa Croatia. Hii ni baada ya kupimwa na kukutwa na maambukizi ya virusi vya ugonjwa wa corona. Kiungo kati wa Chelsea anatakiwa sasa kujitenga kwa muda wa siku 10, hali ambayo itamuondoa sasa kwenye michuano hii ambapo vijana wa Steve Craig wanapaswa kushinda mchezo wao wa leo ili waweze kupata nafasi ya kucheza hatua ya 16 bora. Lakini naye pia mchezaji wa kimataifa wa Ufaransa Ousmane Dembele atakuwa nje kwa kipindi chote cha michuano hii ya Ulaya kutokana na jeraha la goti. Pia kuna hofu kubwa juu ya wachezaji wengine wa England Ben Chilwell na Mason Mount kwamba watakosa mchezo wa leo kwa kuwa wanahusishwa kuweza kupata corona kutokana na kukaribiana na kwa ukaribu na mchezaji Billy Gilmour. Mchezo mwingine ambao utapigwa hii leo ni kati ya Jamhuri ya Czech dhidi ya England. Na hitimisha dondoo za kimichezo. Shukran sana Ron Clifford.